Bwana, leo mimi nipo ndani ya Goba. Huku bwana panaitwa Goba, na kitu pekee ambacho kimenileta huku bwana, huu mguu nimekuja kwa brother yangu huyu bro anaitwa brother Justin. Bwana, kama kawaida wale watu ambao wanasumbuliwa na mahusiano, leo hii bwana amemkuta na brother yangu ambaye anaitwa Justin ambaye anaishi huko Goba. Siku kadhaa kama unakumbuka, kuna video fulani ambayo niliposti hii hapa. Nilishia hapa, sitaki tena kupitia maumivu. Nyanyuke uondoke. Sasa hii video bwana, huyu dada mimi ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu wa karibu sana. So huyu bwana, huyu dada nilifanya naye kazi ya kushuti, na nilipofanya naye kazi ya kushuti nikaiposti ile video mtandaoni. Nilivyoiposti ile video mtandaoni, brother akawa ameiona ile video bwana, na kumbe ile mdada alikuwa ni mpenzi wake kipindi cha nyuma, alafu akagombana. Basi bro akanitafuta, na alivyonitafuta akajaribu kunielezea sababu iliyotokea mpaka wakagombana yeye na mpenzi wake kwenye simu hapo. So mimi nikaona kama huyu dada tayari ameshakuwa mwanangu, ameshakuwa rafiki yangu, mtu wangu wa karibu. Nikaona basi sio mbaya, ngoja niibuke huko huko Goba, kwa sababu hata huyo sister mwenyewe pia anafanya kazi huko huko Goba. So mimi sitaki kuongea mambo mengi sana, natumaini brother ataelezea na kila kitu wewe mwenyewe utakijua, si ndio? By the way, mimi bwana napewa nguvu na ndugu yangu mmoja ambaye anaitwa Abu Wada ambaye anapatikana mtaa wa Kongo na Kariakoo. Bwana Abu Wada huaga anatengeneza simu za aina zote, pia anabadilisha protector na pia anatoa nafasi kwa vijana namna ya kuwafundisha jinsi ya utengenezaji wa simu. So kama hauna kazi ya kufanya ndugu yangu, labda unataka kupata kazi ya kujiingizia kipato chako, basi hakikisha unakutana na Abu Wada ili mradi aweze kukufundisha namna ya kutengeneza simu ndani ya miezi mitatu tu, si ndio? Brother, inakuwaje?
Shwari bro, kama kawaida.
Kama kaa. Vipi mishe?
Namshukuru Mungu.
Se Goba bwana, kuna hewa.
Ya, huko kwetu.
Mna enjoy wenyewe watu wa Goba.
Ya, huko kwetu upepo ni kitu cha kawaida sana. Joto tumesahau, huku ni kama bichi.
Da, kweli muone maji maji haya. Spalo, umeona maji maji haya? Maji maji ni mengi kweli, Goba wanaishi kwa amani sana. By the way, huku mfano mtu ukiwa unataka labda chumba chako master, chumba na choo labda, unaweza kupata shilingi ngapi Goba?
Huko 200,000,
Basi huku sio Goba, huku ni town.
1.5. Ya, huko ni sawa.
Hapo unapata ni hiyo ni apartment sasa.
Ya, hii ni apartment kama unavyoiona hii vile. Kwa kule juu unapata kwa 1.5, kwa ni self kabisa.
Okay.
Sky. Ya.
Safi sana. By the way, mimi bwana nimefurahi kufika hii sehemu ambayo wewe unaishi.
Yeah.
Sitamani watu niwahadisie yaliyotokea. Mimi natamani wewe unihadisie, yani utuhadisie watu pale wasikie sauti yako kutokana na kitu ambacho kilitokea kipindi cha nyuma kwenye mahusiano kati yako wewe na nani, Mary.
Yeah.
Ehe. So na pia ndugu zangu niwaambie, wakati nimefika hapa nimepita hadi kazini kwa Mary. Mary hakuniona, lakini ila mimi nilimwambia kuwa nitakuja ili mradi tuweze kuliweka hili sawa. So ninachotumaini mimi ni kwamba nikishafika pale kwa Mary, si ni nje ipi vile ni
Nje.
Okay. Sasa kabla tujafika kwa Mary inabidi tusikie kisa au chanzo cha yeye kugombana na mpenzi wake. Brother.
Yes.
Kwanza ugomvi wenu mkubwa wewe na Mary ni nini ulikuwa?
Yaani nashindwa hata nielezeje, maana ni kitu of course kinachoniumiza, lakini
Au mimi nikuchambue kwa ndani. Kwa cha kwanza kabisa mahusiano yenu yana muda gani?
ya sio yana yalikuwa, kwa sababu kwa sasa hivi tumetengana, japokuwa ndio hivyo, mimi bado nahitaji kurudiana na Mary. Mahusiano yetu ni almost kama 3 years, miaka 3. Ya, tulikuwa kwenye mahusiano na Mary of course, lakini tumekaa baada ya kama miaka miwili hivi na miaka miwili kama ya mwezi mmoja. Mary alipoteza kazi yake, alikuwa anafanya kazi akapoteza kazi yake Mary. Lakini mimi siku ya kuna changamoto zilitokea kule kazini ambazo zikasababisha yeye stop kufanya kazi.
Yaani aliacha kazi au walimfukuza?
Lakini kwa kuwa mimi nilimpenda Mary, nikasema that is not big issue kwangu mimi, kwa sababu mimi ni mwanaume. Sawa. Kwa hiyo nikasema nitampambania, of course nitampambana, nitahakikisha ataishi maisha mazuri. Yaani hakuna kitu ambacho kitaharibika kati yangu mimi na yeye.
Hata kama akapoteza kazi.
Ya, kwa sababu mimi mwenyewe na shughuli zangu nafanya zinaingizia kipato fresh kabisa, hamna shida. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, Mary alikuwa na mambo mengi, yani alibadilika akawa na mambo mengi. Nilijaribu kumuuliza Mary shida ni nini, Mary hakutaka kunielewa kabisa. Mwisho siku Mary alikuja akaniambia anahitaji tu to move on. Yaani aendelee na mambo yake, sababu vigezo vilikuwa, alikuwa na sababu vingi, mara oh sasa hivi anakuwa na uhuru nini hivi bro, yani alikuwa akili ya haraka haraka hivyo, unakuwa na mpenzi wako ushindwe kumuuliza kama unaona kuna kitu vimeenda vibaya.
Yeah, kwa ikawa hivyo. Lakini sasa unajua mimi ninachoamini katika mapenzi kwamba kama mtu kabadilika, yeye inabidi ubadilike. Kwa alivyoniambia, alivyoniomba nataka to move on. Of course mimi sikumkatalia. Nilimwambia it's okay. Lakini tuliachana. Tumeachana kwa muda kama kwa miezi 6, yani no calls, no text.
No text. No.
Hakuna communication yoyote ambayo ilikuwa kati yangu mimi na Mary of course. Baadaye nikaanza kuzoea, lakini siku zilizokwenda kulikuwa Mary alikuwa na rafiki yake wa kike. Alikuwa anaitwa Angel. Rafiki yake wa kike alikuwa anaitwa Angel. Sasa mwisho wa siku yule rafiki yake kwa kweli alikuwa yani ni kama ananitaka. Yani sio ni kama, alikuwa ananitaka kimahusiano. Baada ya Angel alikuwa anajua kama mimi na Angel na Mary ni na watu ambao tuna mahusiano fresh kabisa bila shida.
Kwa hiyo Angel ni shemeji yako wewe.
Angel alikuwa ni shemeji yangu kipindi hicho. Lakini baada ya kuwa tume move on, kila mtu na maisha yake, mimi na maisha yangu, Mary na maisha yake. I don't know, lakini nahisi Mary naye alikuwa na mahusiano yake nahisi.
Muda huo.
Yeah, alipata nahisi mwanaume mwingine, sababu sikumfuatilia tena kwa sababu alikuwa ashaamua to move on. Sikutaka tena kuweka complication yoyote ile kuhusiana mimi na yeye. Of course game kwa hilo kwa muda huo niliwin. Maana kwamba mimi nilikuwa naendelea na maisha yangu, naye aliendelea na maisha yake. Lakini bana rafiki yake akanitaka kimahusiano. Mambo yakawa mengi sana, mimi muda huo nilikuwa
Walikuwa kujaribu kweli hao? Au walikuwa nakutaka serious? Au walikuwa kujaribu kweli hao? Sio michezo ya watoto wa kike.
I don't know, lakini mimi naona alikuwa yuko serious. Lakini sasa sema shida ilikuwa sio mimi, shida ni moyo. Yani shida sio yeye, shida ni moyo. Mimi kwa kweli sikumpenda, lakini sema kwa kipindi hicho nilikuwa niko very lonely. Sikuwa na mahusiano, afu nilikuwa mambo yangu sasa kidogo, na yeye alikuwa ananifariji nini vile. Nikaona it's not big issue. Nika date naye, lakini date naye kwa muda mfupi. Kwa muda mfupi date naye kama almost kama mwezi mmoja tu hivi. Mwisho wa siku mimi nikaamua kumove on tu na imani naye nilikuwa sielewi tu, yani kwa sababu sikumpenda of course. Mimi Angel sikutokea kumpenda kabisa.
Ila ulilala naye.
Ni date, so ni date tu of course, ni date naye.
Au labda mimi, au inawezekana mimi ndo sifahamu maana ya kudate. Yaani
Tulikuwa wapenzi of course ni date naye hivyo yani.
na ukalala naye.
Yeah,
Okay, basi sawa, basi sawa. Kwa hiyo ilikuwaje sasa mpaka leo hii unatamani kurudiana na Mary
lakini siku zilipozidi kwenda mbele, Mary tulikutana. Tukaanza tena mawasiliano, akaanza kurudi kama kawaida na Mary. Tukafanya mawasiliano na Mary of course, tumefanya mawasiliano nini, unajua zile, unajua kama watu mlikuwa mnapendana na vitu kama hivi hapo. Kwa issue yani zile feelings zote zinakuwepo, Na ni issue ambazo zinakuwa ni automatically, zina come from nowhere. So of course tulirudiana na Mary. Mary imerudiana naye, tuka date.
baada ya kuachana?
Yeah, tulirudiana.
Na unasema kabisa ulijua kabisa kuwa atakuwa sasa hivi kampata mwanaume mwingine, lakini bado ukakubali kurudiana naye.
Yeah, mimi nilifikiria, mimi kwa akili yangu ilifikiria hivyo. Lakini haikuwa hivyo kama nilivyofikiria mimi. Kwa Mary alirudiana na mimi, tukaendelea kudate kama kawaida, umeona. Lakini tumedate kama miezi 4 hivi. Yule rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Angel. Ndio unajua niliachana naye tu sababu nilikuwa simuelewi, yeye alikuwa ananielewa lakini nilikuwa simuelewi. Lakini baada ya kujua kama mimi nimerudiana na Mary, Angel alikuja akajua kwa alichokifanya ule wivu, akaja akafanya fujo kwa Mary.
Nani alifanya? Angel.
Angel rafiki yake na Mary.
Yaani akawa amemind tena rafiki yake kuwa na wewe wakati yeye ndo kaingilia penzi la watu.
Yeah. Siwezi kusema kwamba aliingilia au kuingilia, lakini
Wakati upo kwenye mahusiano na Mary, Angel pia si alikuwepo ni shemeji yako na alikuwa anajua kabisa kuwa mna date.
yeah, kwa sababu yangu kila kitu.
So hapo Angel yeye ndo aliingilia mahusiano ya Mary baada ya kuona kwa Mary amegombana na wewe akapata nafasi. Si ndio?
Yeah, of course. Lakini sasa sawa, Mary ndio hivyo aliingilia, lakini alikuja akafanya fujo. Alikuja akafanya fujo. Alifanya fujo, mwisho siku Mary akawa amejua Angel, ikatokea ugomvi mkubwa sana Monsuly.
Kati ya Angel na Mary.
Yeah, ugomvi ulikuwa mkubwa bro. Yani hata kuamua ilikuwa ni changamoto. Basi Mary alivyoona hivyo naye aka mind kinoma yani. Yaani akufikiria kama tulikuwa tulishaga achana, kufikiria hicho kitu. Kwani why rafiki yake? Ikawa neno why rafiki yake. Kwani sio watu wengine, ikawa tena Angel. Yani ilitengeneza picha ambayo of course mimi nilijisikia vibaya. Kwa hiyo Mary aka move on mara ya pili, lakini sasa ndio hivyo yani mimi kwa kweli Mary bado nampenda of course.
Okay.
Yaani na ndio maana nikupigia simu ili ikiwezekana bro nikutanishe na Mary.
Sasa ulijuaje mimi kama na mawasiliano na Mary?
Niliona TikTok, niliona kwenye akaunti yako ya Instagram pia vile vile. Niliona mnafanya mahojiano, lakini nikaona hii nafasi sio ya kuichezea bro. Ikabidi nikucheki kama tulivyosema, nikakucheki, tukafanya mawasiliano, ndo kama hivi tumekutana.
Okay.
Lakini ndo hivyo yani.
By the way, mimi nilimpigia Mary akaniambia kuwa yupo ofisini. Nikamwambia leo mimi nakuja hapo. Kwa hiyo kanielekeza, nimepita hadi pale nimemwangalia, nimemuona ile hajaniona. So nashukuru Mungu kuwa hata wewe mwenyewe pia unafahamu Mary anapofanyia kazi. So mimi nadhani twende, hatutaki kuongea mambo mengi. Watu wanaopendana waongee mambo mengi, wanafanya vitendo, unajua. So mimi nachotegemea ni kwamba twende tu pale tukaonane na Mary, tujaribu kuongea naye. By the way yupo ofisini, yupo kazini. Lakini twende.
Poa.
Kuna kitu gani labda ambacho kimoja unakikumbuka ambacho kilitokea kati yako wewe na Mary kipindi cha nyuma kabla ya ugomvi wenu?
Ambacho kilikuwa chema au kibaya?
Hata chema kwanza ambacho unakumbuka Mary alishakufanyia mpaka leo kipo katika akili yako na unakikumbuka.
Chema. Mary nakumbuka kuna siku moja nilikuwa niko so tight, yaani kuna mambo yalikuwa hayako vizuri kiuchumi, kwa kidogo kiuchumi kuna mambo fulani yaliingiliana, sinaelewa mambo ya economic depression ya sasa. Kuna mchongo fulani ilikuwa ni issue nzima, ilikuwa ni issue ya kodi. Sasa mwenye nyumba alicomplain sana hiyo day. Sasa kibaya zaidi Mary alikuwa yumo ndani, lakini mimi sikutaka Mary ajue kama, lakini mama mwenye nyumba sinajua mama ustazi mimi bado nakaa huko Swahili, umeona, bado sijaja huko na apartment, sinaelewa. Alikomba alicomplain sana yule mama. Nikajitahidi ya mama Mary akasikia, lakini Mary alisikia. Nirudi ndani nika act kama yani nika act as if kwamba hamna kitu kilichotokea.
Okay.
Lakini cha kushangaza Mary akaniambia naomba muombe huyo mama namba ya simu nimlipe kodi yake. Akanikomboa kivu. Pale pale.
Mchumba akalipa kodi.
Miezi 6 bro. Miezi 6. Kalipa pale Mary. So
Sasa hiyo noma sana.
aliniokoa. Yaani sikuamini hata mimi sikuamini. Maana alinifanyia ilikuwa ni very surprise.
Mimi mwenyewe pia nishakufanyiwaga hiyo surprise hiyo. Mwanamke mmoja ni mwanangu. Yeah, akanifanyia manjonjo miezi 6 ya kugatamu hiyo kodi hiyo.
Hiyo siwezi kuizungumzia sana.
Okay, sawa. Na je, labda kuna labda ushawahi kusikia labda kuwa Mary labda amekuchiti au labda na mambo mengine ya ajabu ameshawahi kuwahi kufanyia? Twende spa, twende je hapo hapo hotelini.
Kwa kweli sijawahi, ila nishai kuhisi. Unajua mambo ya wivu, mtu kama mnapendana unakuwa kuna zile wivu.
Uliona dalili gani mpaka ukahisi labda Mary amekuchiti au labda ana process za kuchiti?
Unajua issue alivyo lost work, alipopoteza kazi Mary, yani of course alipopoteza kazi Mary, yani alikuwa ni mtu ambaye sema alikuwa niko stressed sana. Kwa hiyo alikuwa yani mambo mengi, yani ile sometimes unajua ile mtu unampigia simu ukishazoea ile video call nyingi, unaelewa, mara message nyingi, text, yani mtu hivyo yani.
Kana mambo mengi mengi.
Sasa baada ya close work sasa ikawa sasa hivyo vitu kidogo vinapungua. Kwa hiyo yani sasa unakuta mtu unampenda, sasa mambo kama hayo na unaingiwa na ile jealous, why? Umeona eh? Alafu si unajua watoto wa kiume. Watoto wa kiume ndio hivyo tena tuna.
Je, Mary ukitoa date na rafiki yake Angel, labda ushawahi kudate na mwanamke mwingine afu yeye akajua?
Bro, mimi sitoka ni na Mary sija kumcheat.
Point target. So nadhani pale tunaweza kuongea vizuri sasa na Mary. Tunapo pa kuegemea.
Yeah.
Hichi kitu nilikuwa nakiwaza. Okay, sawa jamani, huu mtaa ambao nipo ni mtaa ambao Mary pia ndio anaofanyia kazi. Marhaba ndugu zangu, mjambo?
Baba.
Marhaba, marhaba. Kwa hiyo huu mtaa ni mtaa ambao pia Mary anafanyia kazi na sio mbali, ni anafanya kazi katika hoteli hapo moja. So inabidi tuende hadi hapo. Sparo kama kawaida tutakuwa tunachukua video, lakini make sure watu wasijue kama tunachukua. Hakikisha hilo begi lako la kamera ulilolishika hilo, basi kamera isionekane kaka. Sawa ndugu yangu eh? Nakubali. Ndugu yangu hapa tunakuongea na Mary ni yaishe. Murudiane muwe kama zamani.
Yani sio tu kama zamani, iwe better than kuliko na mwanzo ilivyokuwa.
Okay.
Unajua kizungumzia zamani maana kwamba haya mazinguzi tena yajirudie. Lakini mimi nataka iwe better than zamani. Yaani tufanye wonderful kuliko mwanzo. Tena ikiwezekana ni muoe kabisa maskini ya Mungu.
Ni hapa.
Yeah, ni hapa hivi.
Okay. Sawa. Kwa hiyo inabidi mchumba awe bora zaidi ya zamani. Na wewe pia uwe bora zaidi ya zamani. What if akisema kuwa hahitaji mahusiano na wewe utafanyaje?
Bro, unajua unapofanya jambo, japokuwa wanasema kwenye kibiashara kwamba unapofanya biashara, yani unajua kuna profit and loss. Lakini kwenye swala la yes, this is a feeling bro, this is not money. So mimi na imani yani itakuwa ni positive, itakuwa ni positive tu. Negative impact haitakuwepo kabisa. Yeah.
Sawa, basi sawa. Mimi kitu pekee ambacho pia natarajia, kama unavyojua mimi kupambana kila siku hizi kupatanisha mahusiano ya watu ni kwa sababu napenda amani, si unajua eh? Mimi huwaga napenda amani.
Yeah.
Kwa hiyo kama napenda amani, sasa hapa inabidi Mary, wewe Mary asikuone.
Yeah.
Mimi nimefika hapa na nimepaangalia vizuri tu. Kuna sehemu huko ya kukaa, hem njoo njoo huku, ili mradi mimi nikaongee naye ndani, alafu baadaye ndo nijaribu kutoka naye, maana huwezi ukasema eti umombe msamaha sehemu kama ile pale, ndugu yangu, watu wanapita pita sasa hivi, unajua
Yeah, ni kweli, lakini mimi kama inashindikana, mimi niko tayari kuomba msamaha sehemu yoyote ile, sababu Mary bado nampenda, bado yuko kwenye moyo wangu.
popote pale.
Lakini kama umechagua mimi ni nani nipinge? Kaka tu hata hapa ni
Okay, sasa bro, sijali, mimi ngoja kwanza niende nikazungumze naye, alafu nikishazungumza naye kama naweza kuja kukufuata au nikatoka naye hapa, imradi mambo yote yawe sawa, au unaonaje?
yeah, hiyo itakuwa proper bro.
Ya, basi wewe utapoa hapo tu chap chapo.
Si unatokea huko? Basi mimi nilikuwa naomba nikae hata niangalie.
Basi sawa, haina noma. Mimi ngoja niende kwanza kwa Mary niongee naye. Hapo hapo. Uzuri kitu kimoja ninachojiamini katika hili, Mary mimi ni mwanangu. Mary ni mwanangu na nimejaribu kufanya naye kazi kadhaa. So nadhani hata kwenye uongeaji, sawa ni mchezo wa hisia, lakini mimi nadhani katika uongeaji kidogo Mary anaweza kunielewa. Kuna watu wengi.
Karibu.
Mambo. Shwari. Za siku mwanangu.
Nzuri.
Za uzima.
Ah, tuko poa.
Jamani, kwema. Salama ndugu zangu. Nimekupigia simu mwanangu, nimekwambia nakuja.
Karibu. Ah, nashukuru umefika. Japokuwa sijaamini leo ungekuja.
Mwanangu hapo nafanyia kazi mbali.
Tuko mbali lakini tunaona tuko mbali lakini pametulia pazuri.
Sema huku uzuri mwanangu, hewa mimi. Oh. Haya.
Karibu.
Wewe kwa mfano mtu na chumba upoe na bebe, si fresh.
Safi tu. Yaani kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kipo sawa. Vyumba viko vizuri, bora.
Sana zaidi ya unavyofikiria.
Nione basi mimi si rafiki yako naweza nikakusupport nikachukua chumba hata nije ni edit huku.
Wewe ni mpumbavu.
Wewe nionyeshe hata vyumba viwili tu au kimoja.
Sawa.
Nione na bei yake ni kama shilingi.
Kuna bei nzuri.
Masia.